Na weye mwanamke ama mkina mama, ukienda kuolewa na wanaume ruuaji ama president ruuaji ama runaloruisha njaa waraia wenu ama runaloua waraia wenu ama waraia wengine wakiwa hawajafanya makosa yoyote, hao watu waraia sio wa criminal, utakuwa na wewe ni muuaji, wala wewe hufai kuitwa mama, wala hivyo unaenda unazaa vya nini? Utakuwa na wewe ni muuaji, wala huruhusi kunani kusema kwamba labda parce uwe uitwe mama, wala hauko mama, wala hata na mume wako sio baba. Ndiyo, do you get my point? Let me say this, ingelikuwa labda kuko eko hii kitu, ndiyo hii kitu tungeikuja kuiweka eko. Mwanamke atakaye kuolewa na ruuaji ikabidi achukuliwe hatua kali, ndiyo, kwa sababu ukiolewa na muuaji na we ni muuaji, ndiyo. Ukiolewa na mke uruuaji na wewe utakuwa muuaji pia, utakuwa na hakiri, ndiyo. Hukumbuki kwamba wale watoto wenye ika na ua ama wale wa raia wenye ika na uisha njaa ama wenye ika na ua, hakumbuki kwamba nobody know in the future yawezekana watoto wao, watoto wako, wajukuu wako na wao wakaja wakatendewa vile. Kwa hiyo yale unayotenda ndio utakayorudishiwa, ndiyo. Sasa kibaya chenye nimepita nasoma kwa watu nani hivyo vitu vyenye nani mioyo mibaya, ndiyo mnataka kuua wengine, lakini nyinyi hamtaki kuuawa. Hiyo njo kibaya chenu, njo kibaya chenu. Mnataka kuuisha waraia wenu njaa, lakini nyinyi hamtaki kufa njaa. Hicho njo kibaya chenu. Mnataka kuua waraia wa nchi za watu wengine, lakini hamtaki nyinyi waraia wa nchi zenu wauawe. Wakiua waraia wenu, mnaenda mna nani, waraia wetu nini na nini, lakini nyinyi mkienda kuua waraia wa watu wengine ama mkiwashika vibaya, mnataka wawaachilie. Hicho ndio kibaya cha serikali mingi zimoja za Afrika, ama cha watu ama cha viuaji. Ndiyo, kwa sababu ingelikuwa ni hivi, si umenikata, si unataka kuniua ama umeniua citizen wangu, ndiyo, si umenidunda marisasi, sawa, wacha na mimi nije nikudunde risasi nikuue, uhonje hiyo mauti, usikie hiyo mauti yenye familia yangu ilihonja, ilionjesha, uyasikie na wewe tusikie utajisikiaje. Wacha nani kama ni si uko na familia yako, so wacha na mimi nije nikaiue yote, ubakie huna family, ubakie huko yatima, vitu vyako vyote usiwe navyo, ubakie hakuna kitu. Tutaona nani atakayeumia, tutaona ni nani atakayeumia. Ndiyo, unaona walemavu waliopigwa marisasi kwenye vita, mambo kama hayo, ama na viuaji ama kuviua, mambo kama hayo, una nani, unawacheka wakikwambia jamani nisaidieni, sina hela, sina ni, unawacheka. Sawa, washa kuliko kuwaombea, kuliko kuwa help, unawacheka, unaweka sheria yako, hey, mimi ni president, mimi ni mtu wa serikali, mimi ni ile kitu, najikubali kubali according to your level. Sawa, wacha nije, ndiyo, na kukata mkono wa kwanza, na kukata mkono wa pili, na panga ama na silaha, ndiyo, sawa, na kukata yuko mguu wa kwanza, na kukata yuko mguu wa pili, unabakia hauna mikono, miguu huna. Sawa, unajisikiaje? Kajifanya saa vile ni wewe hivyo vitu vimetendekwa yeko, umejisikiaje? Ni vizuri ama ni vibaya?
Kama unajisikia vibaya, then kwa nini usikie kwamba wale watu wengine unaowaua ndivyo wanavyofikiri, ndivyo walivyojifikiri na wao? Then kwa nini uviwatendee sasa? Kama umeviwatendea, basi na wewe kubali ukavitendewe, ndiyo. Kama umeua, ikabidi na wewe ukauawe, ndiyo, ikabidi na wewe ukauawe. Vya kusema niachilieni nisiniuae mara nini, hakuna. Waraia wa watu wamekuja kutembea nchini kwenu, mumewatendea vibaya. Kubali strong actions utakayokuchukulia, ndiyo. Hapana kuleta hivi ni nini na nini mara nini, hapana kutuleta yeye kwa Afrika, ndiyo. Kwa hiyo nadhani bila kuongea mengi, nadhani mumegeti my point. Ninachotaka kuwaambia ni kwamba tangia leo simamisheni uuaji wenu, ndiyo. So, unaenda unaua watu, wazania kuwa na wewe hautakufa. Nani atakayebakia katika hii dunia? Ni nani atakayeidumu yeko forever? Ni nani? Unaniua leo, na we kesho utauawa, ama kama hutauawa, na we kesho utakufa. Ndiyo, utarudi mule mule mavumbini ulikotoka mule mule, isipokuwa tu we uliyeniua ama ulioua waraia wako utaenda jehanamu. Mimi raia uliyeua ama mimi uliyeua nitajiendea mbinguni. Utakuwa unaungua motoni jehanamu, nikiwa na kuona huku unasema African Queen of Peace, mara David mara nani, wote uliowaua watakuwa wako mbinguni. We muuaji uko jehanamu, we uliouisha njaa wa raia wako uko jehanamu kule, utakuwa uko jehanamu, unawaona wao mbinguni wakifurahia. Kwa hiyo nakumbuka nani sijui Waswahili wanasema anayecheka leo kesho atalia. Unapofanya uuaji wako huo wote, ama unapouisha raia wako njaa, you feel happy. Ndiyo, nimepata pesa, nimeiba, hey, nimeua raia, nimefanya hii, ndiyo, nimeuisha njaa. You feel happy. Lakini mwisho wako, jua kwamba mwisho wako ni mubaya. Jua kwamba mwisho wako ni mubaya, na mwisho wako kwa kuwa ni mubaya, hakuna vya kujirudilia Mungu, hey, Mungu nisamehe. Hakuna msamaha ile siku, msamaha hiyo siku hautakuwepo. Ndiyo. Kwa hiyo usipotenda mema na kuachana huo uuaji wako na hiyo kuisha njaa wa raia na hiyo kutendea vibaya mambo kama hiyo, you know what I mean. Wakati muda wenye Mungu amekupatia kutenda yeko mema ili mwisho wako uje kuwa mzuri, ukikuficha bure kwa kumsikiliza shetani na kufanya huo uuaji na kuisha waraia njaa na kuua watu, maovu, kutenda maovu nini. Usije ukalia say, Mungu nisamehe, nisamehe, uko jehanamu. Kumbuka tajiri na Lazaro vilikuwaje? Vilikuwaje kwake? Kumbuka tajiri nani? Tajiri ilikuwaje? Kwa hiyo kuongea mengi siku ya maliza. Hope mme understand my point. Ndiyo. Okay, merci.